Karibu tuzungumze kuhusiana na homa ya ini, ikiwa leo ni siku mahususi ya kukuza uelewa juu ya hiyo na maadhimisho yakiwa yanafanyika pia kila ifikapo Julai 28, siku ambayo imetengwa rasmi kwa ajili ya swala hilo, ikiwa inaelezwa maambukizi ya ugonjwa wa homa ya ini hasa aina ya B yamefikia asilimia 3.5 kwa watu wenye umri wa miaka 15 hadi miaka 60, na hii ni kwa mujibu wa utafiti wa kitaifa uliofanyika mwaka 2022. Na leo ikiwa ni siku ya kimataifa ya homa ya ini duniani ambayo yanafanyika kila Julai 28, mengi yanajadiliwa kuhusiana na hili, ikiwa zaidi watu kufahamu juu ya namna bora ya kujilinda. Lakini licha ya kuwa hali hii ama ugonjwa huu bado hauna uelewa mkubwa, athari zake za kiafya zimekuwa ni kubwa na zinaweza pia wakati mwingine kusababisha kifo endapo hautatibika mapema. Utapata pia nafasi ya kutupigia simu na kuuliza swali tukiwa hapa na daktari mtaalamu akitueleza kuhusiana na hili kupitia namba yetu ya studio 0763809770, WhatsApp video call. Utaweza kutupigia simu ili uweze kupata ufafanuzi wa kina. Na tuko hapa na Dr. Festo Shayo ambaye ni daktari na mkuu wa idara ya magonjwa ya ndani kutoka CCBRT. Karibu sana daktari.
Asante sana.
Karibu daktari.
Asante sana.
Naam, na pengine tuanze kwa umuhimu wa kufahamu kuhusiana na homa ya ini ambayo kimsingi siku hii kila Julai 28 ni siku ambayo imetengwa rasmi kwa ajili ya hili.
Asante. Kuna umuhimu wa kuelewa homa ya ini, na lengo kubwa ni kukinga, na pia kwa wale ambao wamepata maambukizi ya virusi vya homa ya ini ili waweze kupata tiba na wasipate madhara yanayotokana na yale maradhi ya homa ya ini. Kwa hiyo kubwa ni kukinga, na tukiangalia kauli mbiu ya mwaka huu ni kutokomeza homa ya ini kwa kuondoa vile vihunzi au vizuizi vya kijamii, kimfumo au kiuchumi ambavyo vinafanya tunashindwa kufikia kuzuia au kukinga pamoja na kutibu homa ya ini.
Na pengine tuanze kwa kufahamu tunaposema homa ya ini, kwanza ini lenyewe kazi yake ni ipi kubwa katika mwili wa binadamu?
Asante sana. Ni vizuri kwa kweli kufahamu kwamba ini lina kazi gani. Kuna kazi nyingi sana za ini. Nitataja chache ambazo ni za muhimu. Ya kwanza, kuna swala la kumeng'enya chakula. Tunafahamu kuna kitu kinaitwa nyongo. Kwa hiyo nyongo inaanza kuzalishwa kutoka kwenye ini, inakuja mpaka inakuja sehemu ya utumbo mdogo kwa ajili ya kumeng'enya chakula, hasa vyakula vya mafuta. Lakini pia ini hilo hilo linachakata dawa ambazo tunazitumia, lakini pia ini hilo hilo linatumika katika kuhifadhi vyakula kwa namna fulani, mfumo fulani. Tunavyokula vyakula, kwa mfano wanga. Kuna baadhi ya wanga ambao ukiwa ukizidi unahifadhiwa ili uweze kutumika wakati fulani. Lakini pia ini linazalisha chembechembe ambazo zinasaidia pia katika kinga ya mwili. Pia kuna aina ya protini, lakini pia ini linasaidia kupunguza uwezekano wa mtu kupata maradhi kutokana na aina fulani ya mchafuko kwenye vyakula. Ndio.
Sasa nini hasa kinasababisha hivi virusi mtu kupata virusi vya homa ya ini?
Sawa. Mazingira, kuna mazingira mbalimbali ambayo ni hatarishi yanaweza kapelekea mtu akapata virusi vya homa ya ini. Na kimsingi tunazungumzia aina B na C, hepatitis B na C. Sasa kwanza kuna majimaji ya mwili kama damu, mate na pia mengine majimaji mengine ya mwili ambayo kama mtu atakutana nayo kwa namna yote ile na yakamuingia, kuna uwezekano wa kupata maambukizi ya virusi wa homa ya ini kama hayo majimaji yametokana na mtu ambaye ana maambukizi ya virusi vya homa ya ini. Kwa mfano, Mtu kuongezewa damu labda wakati mtoto anazaliwa. Wakati mwingine kuna wale ambao wanatumia sindano kujidunga, kutumia labda madawa ya kulevya, wanachangia zile sindano au vitu vyenye ncha kali. Kwa hiyo mazingira haya yote yanaweza kachangia mtu kupata maambukizi ya virusi vya homa ya ini. Lakini lingine kubwa ni maambukizi kwa njia ya kujamiana ambayo inabeba karibu zaidi ya 50% ya maambukizi ya virusi vya ini, hasa aina ya B.
Sasa umezungumzia kuhusiana na maji maji, vipi kuhusiana na jasho? Naweza kwa vyote vile inaweza kusababisha?
Hakuna utafiti ambao umethibitisha kwamba jasho linaweza likaambukiza, na ndio maana hata kama watu wanakumbatiana, wanasalimiana, ingekuwa hivyo basi tungekuwa tumeambukizana wote. Kwa hiyo mara nyingi ni kwamba labda kama lile jasho, tuseme mtu kwenye ngozi amechanika na kidonda, halafu nawe pia labda una kitu kama hicho pale mkigusana, ndio. Kwa hiyo kuna mazingira ambayo pengine anaweza kapelekea, lakini kama ni mtu mzima ngozi iko imara kabisa, hapana.
Sasa hatari inaelezwa zaidi kuwa kati ya wenye umri wa miaka 15 hadi miaka 60 kwa mujibu wa tafiti hizi ambazo ni za kitaifa za mwaka 2022. Kwa nini hasa katika umri huo?
Kuna mazingira mengi. Kwa mfano watu ambao wanajihusisha sana katika kitendo cha kujamiana, ule ni umri ambao angalau watu tayari wameshakuwa wakubwa, na haya maambukizi yanatokana na njia mojawapo ni ile ya kujamiana. Lakini pia hawa ni watu ambao wanafanya kazi. Kwa hiyo pengine anafanya kazi katika mazingira ambayo anaweza kupata haya maradhi ya virusi vya homa ya ini. Kwa mfano wanaofanya kazi hospitalini. Sasa usipokuwa makini pengine unaweza kupata haya maradhi. Lakini umri huo pia ni wale ambao unakuta vijana pia wanajihusisha na madawa ya kulevya. Kwa hiyo wakati huu mtu anafanya vitu mbalimbali ambavyo unaweza vikamweka kwenye mazingira ya kupata nini hayo maambukizi ya virusi vya homa ya ini.
Sasa awali hapa uligusia kuhusiana na kati ya aina B na C. Labda utueleze aina ambazo zipo.
aina zilizo
Kwa aina ya virusi wanaosababisha homa ya ini, wako aina mbalimbali, lakini tutazungumzia kwa hawa ambao tunapenda kuwazungumzia zaidi. Kuna A, kuna B, kuna C, D, E mpaka G. Zipo wanagundulika tu kadiri siku zinavyoenda na maendeleo ya kisayansi yanavyoendelea. Lakini kwa ajili ya manufaa ya umma tunazungumzia zaidi B na C.
Kwa nini?
Kwa sababu maradhi ya virusi wa B na C mwanzoni mtu anaweza kupata zile dalili za mwanzoni, lakini wale kukawa na maambukizi ya kudumu ya moja kwa moja ambayo hayo ndio yanapelekea madhara baadaye. Kwa mfano ini linavimba, linakuwa labda na uvimbe mdogo mdogo, linasinyaa, na wakati mwingine mtu anakuja anapata nini? Saratani ya ini. Sasa ukiangalia kwa mfano B, aina ya B ni hatari, lakini ni rahisi kukinga kwa njia ya chanjo. Kwa hiyo kukinga kwa njia ya chanjo, lakini pia na madhara yake ndio inatufanya zaidi tunakuwa tunazungumzia B na C, japokuwa C haina chanjo ila ina tiba na unatibiwa unapona.
Na utofauti wake unakuwa ni upi hasa pale ambapo unasema virusi vya aina B na vya aina C? Ni kwenye dalili tu ama?
Hapana, kwenye dalili zinaweza zikawa zinafanana. Na ndio maana tunasema virusi wa homa ya ini kunakuwa na homa, lakini kunakuwa na dalili nyingi nyingi. Mtu anakuwa anachoka, anaweza kuwa na njano, manjano. Nilizungumzia mwanzoni kwamba kazi moja hapo ya ini ni kuzalisha nyongo. Sasa wakati mwingine ile nyongo haitoki vizuri. Mtu anaweza kuwa na njano kwenye macho, kwenye ngozi na vitu kama hivyo. Sasa utofauti ni aina muundo wa kile kirusi. Kwa hiyo kuna kuta B na C. Unaona? Lakini madhara yanakuwa karibu yanafanana. Kwamba ini litasinyaa, baadaye labda tupata saratani, kwa baadhi ya watu tupata saratani ya ini na madhara mengine.
Sasa ulizungumzia kuhusiana na kujamiana kwamba ni moja kati ya njia ambazo zinaweza zikaeneza, lakini katika kujamiana pia Kuna vitu vingine vingi ambavyo vinatumika. Kuna wengine wanafanya hiyo kujamiana kusiko salama, lakini pia kuna wengine wanatumia vile vifaa vya kujikinga.
Ndiyo.
Sasa ni wote wanaweza kuwa na katika mazingira ya kupata virusi vya ini, ama mtu anayetumia mbinu za kujikinga na ugonjwa wa ukimwi kwa mfano, mbinu hizo hizo zinaweza kusaidia pia kujikinga na virusi vya homa ya ini.
Sawa. Mtu yule ambaye anajikinga kama anavyojikinga na virusi vya HIV, virusi vya ukimwi, ni kwamba njia ni zile zile, lakini tofauti mojawapo ni kwamba kujikinga hakuna 100% kabisa ya kuweza, kwa sababu inategemea mtu anavyotumia vile vifaa vya kujikinga.
Yeah.
Kama usipotumia vizuri, maana yake kuna uwezekano pia kupata nini, maambukizi. Lakini asiyetumia kwa asilimia kubwa anaweza kupata maambukizi, kwa sababu kama yule ambaye yuko naye ana maambukizi ya virusi vya homa ya ini.
Na katika hizi aina nyingine ningependa kufahamu ambazo ulisema hazipo kwa kiasi kikubwa, aina A, D, E, F na G bila shaka. Hizi zinakuwa kwa namna gani?
Hizi aina A, labda nizungumzie A na E, mara nyingi tunazipata kutokana na kutokuwa na usafi kwenye mazingira yetu, labda kwamba unakunywa maji ambayo ni machafu au vyakula na vitu kama hivyo. Kwa hiyo maana yake unaweza kuwa umekula kinyesi kupitia njia yoyote ile, kama ni maji au ni chakula. Kwa hiyo unakuwa unapata haya maambukizi, na mwili huwa unapambana, unaweza ukamaliza, lakini pia ukapata dawa kwa ajili ya zile dalili ambazo unazipata. Na uzuri kwa hepatitis A, mara nyingi unajenga kinga moja kwa moja ya kudumu. Unaona. Sasa ukija kwenye D mara nyingi huwa ukipata maambukizi yake lazima kuwepo na B. Mara nyingi B na D unakuta zimeungana. Na ukiwa na maambukizi ya B na D hali inakuwa ni mbaya zaidi. Kwa hiyo ule ukali wa dalili na ule ukali wa madhara ya yale maambukizi unakuwa ni mkubwa zaidi.
Sawa sawa daktari. Kwa hizo ambazo umesema hazisumbui sana, manake mtu anaweza akapata na akapona bila kutumia dawa.
Asante. Inategemea na kinga ya mtu. Kuna mwingine anaweza akapambana, mwili wake ukapambana ikaondoka, lakini kuna wengine wanahitaji usaidizi kulingana na zile dalili alizonazo. Kwa mfano, anaweza kaja mtu anatapika, anaharisha, ana homa. Maanake usipotibu zile dalili huyu mtu atafariki. Kwa hiyo lazima umpe maji kwa njia ya drip, apate maji, utibu ile homa na vingine vyote ili aweze kurudi vizuri, mwili ujenge kinga, uweze kuclear au kuondoa vile vimelea. Ndio.
Sasa ndio.
Kwa hiyo kuna wengine, kuna baadhi ya nchi ambazo unakuta wana chanjo kwa ajili ya hii virusi.
Hizi zote hizi.
Ndio.
Sasa kwenye hii hepatitis B ama hii virusi vya homa ya ini B, inaonekana sasa ndio inazungumzwa sana, lakini pengine daktari, labda inawezekana watu wengi hawajafahamu kwa kina kwamba ni kitu gani hasa kinafanya hii B ionekane inazungumzwa sana, lakini pia inaonekana ni hatari zaidi kuliko hizi aina nyingine.
Asante. Cha kwanza tulizungumzia kwamba ni uhatari wake kwenye afya, kwamba inavyoleta madhara makubwa, kwamba unapata yale maambukizi ya mara ya kwanza unaweza kupata homa na vitu vingine, lakini wale virusi wanaendelea kuwepo mwilini kwa maisha yako yote. Sasa wanavyoendelea kuwepo, wanazaliana, wanaleta madhara mbalimbali kwenye ini kwenyewe na nje ya ini. Kwa hiyo ini linaanza kuvimba, halafu linasinyaa. Likisinyaa manake ule ufanisi wake unapungua, ndio mtu anaweza kupata dalili za ini kushindwa kufanya kazi. Lakini pia mtu huyu anaweza kupata saratani ya nini? Ya ini. Sasa ukiangalia wakati wote huo, huyu mtu kumbuka anahangaika na anahitaji matibabu, kwa hiyo anaingia gharama kubwa sana kama yeye, lakini pia kama serikali au taasisi ambayo inahusika na matibabu. Kwa hiyo ndio maana tunazungumzia sana hii B pamoja na C. Ndio.
Na tunakukumbusha unaweza ukatutumia ujumbe ama kutupigia simu. Tunazungumza hapa kuhusiana na hatari ya homa ya ini hasa kwenye umri wa miaka 15 hadi miaka 60.
Na daktari hapa atatupa ufafanuzi wa kina. Siku hii ikiwa ni Julai 28, ni siku rasmi ambayo imetengwa pia kwa ajili ya kuongeza uelewa kuhusiana na hili. Nikukumbushe, tuko hapa na Dr. Festo Shayo ambaye ni mkuu wa idara ya magonjwa ya ndani kutoka CCBRT na bado tuko naye hapa. Tutarejea kuendelea baada ya mapumziko mafupi. Hadi miaka 60. Tuko na Dr. Festo Shayo, mkuu wa idara ya magonjwa ya ndani kutoka CCBRT. Unaweza pia ukatupigia simu kama utataka kupata ufafanuzi kuhusiana na masuala ya homa ya ini ama kututumia pia ujumbe nasi tukamfikishia daktari. Na pengine tumegusia hapa kuhusiana na aina hizi mbalimbali. Labda tugusie kidogo kuhusiana na matibabu. Kwa mtu ambaye ana hepatitis B, matibabu yake yanakuwaje hasa?
Asante. Baada ya mtu kugundulika kwamba ana maambukizi ya hepatitis B, inaanza mchakato wa kuangalia huyu mtu anakidhi vigezo vya kuanzishiwa dawa, na kuna vigezo mbalimbali vikitimia, huyo mtu anaanzishiwa dawa, na hizi dawa mara nyingi zinakuwa ni za maisha. Kuna baadhi ya watu wanaweza kwenda miaka 2, lakini mara nyingi mtu anakuwa anatumia dawa maisha yake yote. Na lengo kubwa ni kama tunavyoona kwenye HIV, ni kufubaza vile virusi ili visizaliane na kuanza kuleta madhara kwenye mwili, ili angalau ini lake liendelee kuwa na afya kadiri siku zinavyoenda. Kwa hiyo lengo kubwa ni hilo, kufubaza au kudhibiti kuzaliana kwa vile virusi ili kukinga huyu mtu asipate madhara kama nilivyozungumza kwamba ini linasinyaa au kunapata saratani. Kwa hiyo mtu anakuwa kwenye dawa.
Na dawa hizi ambazo anatumia zinafanana na zile ambazo zinatumika pia na mwenye VVU.
Sasa hii baadhi ya dawa ziko kwenye kundi la kama dawa ambazo ziko tunazotumia kwa ajili ya HIV AIDS, ARV.
ARV.
Lakini kuna makundi mengine pia ambayo yanatumika kutibu hepatitis B.
Kwa hiyo mtu anaweza akawa anatumia ARV lakini ni yeye changamoto yake ni homa ya ini.
Ndio, kwa hiyo kuna aina haya makundi ya ARVs, kuna aina ya dawa ambayo inatumika kwa ajili maalum mahususi kwa ajili ya hepatitis B. Lakini makundi hayo hayo, lakini pia kuna dawa aina nyingine ni tofauti na hizi ARV, inaweza kutumika pia kumtibu huyo mtu.
Wataalamu wamekuwa wakieleza kwamba kwa mfano virusi vya ukimwi imekuwa ngumu sana kupata dawa kwa sababu huwa vinajisimika ndani kabisa kwenye mifumo ya mwili, hasa masuala ya seli. Vipi kuhusiana na virusi vya homa ya ini? Vyenyewe vinaishia wapi? Vinaenda mpaka wapi?
Na venyewe ni virusi ambao wanakaa ndani ya seli pia. Na ugumu wake ni ule, kimsingi huja kuangalia maradhi ya virusi kimsingi huwa hayana tiba, na yale ambayo yanakuwa ni hatarishi, ndio maana huwa wataalamu wanapambana ili kuweza kupata nini, kupata chanjo.
Ndio.
Kama tunavyoona surua na 2019 tulikuwa na uviko 19, tukapambana, chanjo ikapatikana. Kwa mara nyingi huwa tunatibu zile dalili ambazo zinatokana na nini, na maambukizi. Lakini mwili pia unaweza kufanya nini, ukaangamiza. Ni kama unapata mafua. Kuna zaidi ya aina 100 za virusi vya mafua, lakini kila ukipata mwili unajenga kinga na kuweza kupambana na vile virusi.
Sawa sawa daktari. Na hapo kwenye matibabu nafahamu kwamba ni jambo ambalo linahusisha ini. Ini pamoja na kazi nyingine ulizotutajia linafanya kazi ya kupambana na sumu ambayo inaingia mwilini. Lakini ini hili pia wakati mwingine huwa likipata changamoto, kuna matibabu yale ya kitaalam zaidi, kwa mfano ya kufanya transplant ya kupandikiza. Mtu mwenye changamoto ya virusi vya homa ya ini, kwanza anaweza kupandikizwa, au ikipandikizwa na ile ambayo imepandikizwa bado litakuwa na virusi vya homa ya ini, ama ndio itakuwa tayari ameshapona?
Jibu ni ndio. Mtu mwenye homa ya ini, kwa mfano, kuna mtu anaweza kaja akawa na dalili zile kali mwanzoni kabisa. Kwa hiyo ikahitaji kufanya nini? Kupandikizwa ini ili Kuokoa maisha, kwa sababu lengo kwanza ni kuokoa maisha.
Ndio.
Kwa hiyo kama kuna uwezekano wa kupandikizwa ini, anapandikizwa ini. Sasa vingine vitafuata kwamba ataingia kwenye tiba. Tunamchukulia kama mtu ndio amepata maambukizi, ini alijapata madhara, kwa anakuwa kwenye tiba kwa ajili ya kufanya nini? Kuzuia lile ini lingine ambalo limewekwa lisipate nini, lisipate madhara. Hilo la kwanza.
Kwa hiyo ndio.
Ndio.
Kwa hiyo kuna uwezekano akapona kabisa ama ndo bado ataendelea sasa kupata?
Hapa inategemea sasa ni aina gani ya virusi. Kama ni type C, maanake sasa kwa sababu unavyotumia dawa maanake unapona moja kwa moja.
Nazungumzia AB sasa.
Sasa hivi maanake ni utakuwa unatumia dawa moja kwa moja kwa sababu si bado wapo.
Kwa hata
Kwamba
Kumbe hata ukifanya
ukifanyia
ni kama una ini sasa,
transplant
upandikizaji.
ni kama una ini sasa ambalo ndio umepata maambukizi halijapata madhara.
hawaondoki bado.
Yeah.
Kwa hiyo maanake ni mtu ambaye inabidi ufanye nini? Uendelee kutumia dawa kufubaza vile virusi visifanye nini?
Visiathiri.
Visiathiri tena. Naona.
Kwa hiyo kama lilikuwa lina madhara ukafanywa transplant kabisa uzuie ile ambayo ime nani isipate madhara.
Ndio.
Okay.
Kwa upande wa gharama, inaonekana pia gharama ziko juu hasa kwa watu wa makundi mbalimbali kumudu. Ni kitu gani ambacho ama kuna lolote ambalo kama taasisi mmekuwa mkifanya pia kwa upande huu?
Ni kweli matibabu ya virusi vya homa ya ini ni gharama, kwa sababu kuna baadhi ya makundi ya dawa ni gharama sana. Tukiachana na haya ambayo kwenye ARV, angalau mtu anaweza kupata kupitia mpango wa nini huwa ARV, lakini kama ni makundi mengine manake ni gharama kubwa, na gharama inakuwa kubwa zaidi kama huyu mtu atahitaji usaidizi labda upasuaji au upandikizi au namna yote ya upasuaji. Kwa hiyo gharama zinaongezeka, na ndio mara nyingi watu tunasisitiza chanjo, kinga. Na ukiangalia tokea mwaka 2012 kuna hii chanjo mchanganyiko ambayo iliingizwa kwa watoto. Kwa mojawapo ni chanjo dhidi ya hepatitis B. Wakati ukirudi nyuma miaka ambayo labda sisi tulizaliwa hiyo haikuwepo. Kwa hiyo ndio maana tukiangalia ile maambukizi kwa wale kurudi miaka ukirudi nyuma miaka 2012 kurudi nyuma, maanake ni watu ambao hatukunufaika na hiyo chanjo. Kwa unavyochanja mapema kabisa mtoto anavyozaliwa, ile wiki ya 6, ya 10, ya 14, maana yake unajenga kinga ambayo mtoto kupata maambukizi inakuwa ni ngumu. Unaona? Tofauti na kwamba huku ukubwani umeshapata madhara tayari, huwezi tena kufanya nini, kuchanja. Maana yake anayechanjwa ni yule ambaye ana nini, maambukizi.
Hajapata bado maambukizi.
Ndio.
Na ni guarantee kwamba anaweza kukaa muda gani, ama sema dosage yake ikoje, yani hizo chanjo ambazo zinatolewa?
Inategemea na umri. Kwa watoto kama nilivyosema, anavyozaliwa ile wiki ya 6 anapata, wiki ya 10 na wiki ya 14.
Yeah.
Mara tatu.
Mara tatu. Na wale watoto wa umri mdogo anapata anapata siku ya kwanza, baada ya mwezi, alafu baada ya miezi 6. Sasa watu kama sisi tukipimwa hapa kwa mfano tukawa labda hatuna. Mimi nilishapima nikapata chanjo 2014. Kwa hiyo unachomwa, alafu baada ya mwezi mmoja unachomwa. Dozi mbili zinatosha. Kwa hiyo inakuwa ni kinga ya moja kwa moja.
Kwa hiyo maana wewe hapo daktari ni uhakika kwamba
Ndio, mimi na uhakika.
Chanjo ina ufanisi kiasi gani kwamba yani haiwezekani kabisa kupata baada ya kupata chanjo?
Kwa aina hiyo kama ni B, maana yake uwezekano wa kupata haupo.
Haupo.
Utapata wengine labda kama ndio.
Hizi aina nyingine.
Yeah.
Na mpaka sasa chanjo ambayo iliyopo ni ya B pekee.
Na ambayo inatumika ni B, na ndio nimesema kwamba iko kwa ule mpango wa chanjo kwa watoto wadogo. Kwa hiyo kwenye zile chanjo mchanganyiko, nafikiri mnafahamu wanavyochoma wiki ya 6, wanapewa.
Kwa kila wanaozaliwa sasa hivi wanapewa hiyo. Sisi ambao tunazaliwa zaliwa nyuma nyuma huko ndo inabidi sasa hivi tupime ili tupate chanjo.
Ndio inabidi sasa tupime, tupime kama hatuna tunapata chanjo, kama tuna maambukizi
Kupata
Yeah.
tunaangalia namna nyingine, ndio tunasema tiba, matibabu.
ya kupata matibabu.
Aila kuna mtu mwingine anaweza kusema bana, mimi nitatumia kinga namna nyingine ya kujikinga, kwa mfano hiyo kuepuka migusano ya majimaji kama ulivyosema, mate, damu, kutumia vitu vyenye ncha kali, lakini pia kuwa makini kwenye masuala ya kujamiana, na yenyewe pia inaweza ikawa ni kinga yenye ufanisi, mtu kujikinga kwa namna hiyo.
Maanake hata kama umepata chanjo bado namna ya kujikinga inabidi uendelee nayo, kwa sababu unaweza kupata maradhi mengine.
Nazungumzia mtu ambaye yani hajachoma chanjo, lakini yeye kinga yake, kwa sababu chanjo si ni kinga pia na yenyewe. Yeye kinga yake ni hiyo lifestyle kwamba kama ilivyo kwenye kinga ya ukimwi tunasema wanatumia ile formula tunasema ABC, either ku abstain, kuwa be faithful au kutumia hizo kinga. Lakini sasa anasema mimi sitachoma chanjo, mimi nitaepuka hivyo vitu ambavyo vinaweza vikanifanya nipate homa ya ini. Inaweza kuwa na ufanisi.
Endapo atakuwa ameshapima akaona kwamba hana maambukizi na akaamua yeye mwenyewe ameamua kwamba sitaki chanjo na akafuata masharti sawa, kuna uwezekano mkubwa asipate maambukizi, lakini hatuna 100% kwa sababu tabia na anaweza kuwa kwenye mazingira ambayo pengine bahati mbaya anapata maambukizi. Lakini kwa nini kama unapita porini na unaambiwa kuna simba, lakini kuna silaha ambayo ya kukusaidia hapo, ukasema simba anifanyi chochote, bahati mbaya akatoka simba huku mwenye kichaa alafu akakudhuru. Kwa hiyo ni bora ukapata chanjo. Na ni hatuko salama kama wote hatujawa salama. Kwa hiyo mimi ninavyokaa na maambukizi na kuna chanjo alafu nikapata maambukizi, maana yake namwambukiza na mtu mwingine. Kwa sababu hili ni swala la sio la jamii hapa tu, ni la kimataifa. Kwa hiyo ninavyoambukiza mtu hapo, maana yake naleta shida ulimwenguni kote.
Kuna baadhi ya maswali tumepokea. Kuna huyu anauliza kuna utofauti gani kati ya kusinyaa kwa ini na homa ya ini?
Asante sana. Neno homa ya ini limechukuliwa kwamba kutokana na zile dalili za mwanzoni. Mojawapo mtu anakuwa na homa, homa ya chini, low grade fever. Inakuwepo homa, kwa hiyo katoa tukasema kwamba ni homa ya ini kwa Kiswahili chetu. Kwa ni zile dalili za mwanzoni mtu anakuwa nazo. Sasa zile dalili za mwanzoni wakati unakuta labda ini linaweza likawa limevimba tu, bado zile seli zinafanya kazi kwa namna fulani, lakini baadaye zile seli zikianza kufa zinatengeneza na makovu, maana yake ndio kuna sinyaa sasa, linakuwa dogo na sinyaa, lakini sinyaa ndio linashindwa kufanya kazi kabisa. Unaona, ndio mtu anakuwa unasema kwamba ini limeshindwa kufanya kazi.
Swali lingine ni kuhusiana na kama kuna uwezekano wa naomba kufahamu mama mjamzito aliyegundulika na homa ya ini viral load 3040 anaweza kuanza dawa?
Asante sana. Kimsingi kama mama mjamzito amegundulika ana virusi vya homa ya ini, na maanake huyu tayari umeshaangalia kiwango cha virusi kilichoko kwenye damu, ni kwamba inabidi afike kliniki ya ini ili aweze kuanzishwa matibabu kuendana na miongozo iliyopo, ili kuweza kumkinga mtoto, kwa sababu mara nyingi watoto wanapata wakati ule wa kujifungua. Mara chache sana akiwa tumboni, labda kama kuna maradhi mengine, lakini wakati wa kujifungua ndio pale mara nyingi wanapata maambukizi. Kwa hiyo ni swala la yeye kwenda kufika hospitali aweze, nafikiri atakuwa ameshafika hospitali mpaka hapo, kwa aweze kupata matibabu na pia miongozo mbalimbali.
Na kinga ipo kwa mtoto kama ilivyo pia kwa mama mjamzito mwenye VVU kumkinga mtoto kutokupata. Je, kwa upande wa homa ya ini navyo ipo?
Inategemea sasa. Kwa mfano hapa tunazungumzia maambukizi kwamba inatoka kwa mama kwenda kwa mtoto. Kwa hiyo mama anapopata dawa, manake uwezekano wa kumwambukiza mtoto unapungua pia, kama ilivyo kwenye HIV. Sasa mtoto hana kinga yoyote, na ndio maana mara nyingi wanakuwa wanapata nini? Maambukizi
Kwa sababu maambukizi anayapata wakati wa kuzaliwa, sio kabla.
wa kuzaliwa. Kabla inaweza katokea kama kuna maradhi mengine, lakini asilimia kubwa ni wakati wa kujifungua, wakati wa kuzaliwa. Naam.
Sawa sawa.
Sasa naona pia kuna swali hapo Hilda.
Naam.
Habari ya studio, naomba kupata majibu kwa Daktari Festo. Je, hiyo chanjo ya homa ya ini gharama zake zikoje?
Asante. Kuzungumzia gharama si sahihi sana, kwa sababu kuna taratibu mbalimbali. Kuna nyingine zinakuja kwa miradi mbalimbali, inatokea kuna kampeni, mtu anapimwa kama hawana labda unapata. Kwa mfano mathalan kwenye taasisi za afya mara nyingi inakuwa tayari kuna watu washalipia, kwa sababu ni kundi la watu ambao Wako katika mazingira hatarishi ya kupata nini? Maambukizi. Kwa hiyo mara nyingi unakuta tayari zimeshalipiwa. Lakini kuna malipo yake inategemea, gharama zake inategemea na sehemu. Kuna sehemu ambazo ukienda kuna gharama ambazo wanakuambia. Kwa hiyo gharama halisi maana yake ukifika pale watakwambia.
Kwa mfano kwa uzoefu wako daktari, wengine wanatamani kujua ili ajipange kabisa akienda, kwa ambao hawana bima ya afya ajue anakuwa na shilingi ngapi. Kama ambavyo inajulikana kumuona daktari kwa mfano. Kwa daktari wa kawaida mara nyingi kwenye hospitali inakuwa 15,000 mpaka 20,000. Kumuona specialist inajulikana ni ina range 50,000 hapo. Sasa hapo kwenye chanjo kwa uzoefu wako.
Kwa ambazo nimekuwa naziona ni zile za miradi mbalimbali.
Ndio.
Kwa hiyo nisije kataja bei ambayo si sahihi,
Inaweza ikawa tofauti.
Yeah.
ukachanganya watu, unaona.
Okay.
Nadhani hapo kufika katika kituo cha afya itakuwa ni jambo la msingi.
Sawa sawa.
Narejea tena, kuna swali kuhusiana na mtoto ambaye ikitokea sasa amezaliwa ameambukizwa homa ya ini, kwake inakuwaje? Kwa sababu chanjo inatolewa kwa wale ambao bado wanakuwa hawajapata maambukizi. Matibabu kwa upande wake yanakuwaje?
Nayo utaratibu unakuwa vile vile kwamba ni mtoto amezaliwa alafu amegundulika ana maambukizi. Kwa hiyo mchakato unaanza, kama huyu mtoto atahitaji kuanzishwa dawa, aanzishwe dawa. Maanake hawezi tena kukidhi kupata nini? Kupata chanjo, unaona. Inakuwa ni ngumu. Lakini kama mtoto amezaliwa, kwanza kiashiria cha kwanza yule mama lazima atakuwa amepimwa kama yule ambaye tumemsikia. Na tunasisitiza kabisa wamama wajawazito wapimwe. Kwa hiyo unashagundua kabisa mama ni mjamzito, ana virusi vya homa ya ini. Kwa hiyo na mtoto anazaliwa pengine anaweza kupata maambukizi. Kwa hiyo mnakuwa mmejiandaa moja kwa moja. Kwa mawasiliano kati ya daktari wa kina mama na daktari wa mambo ya ini, unaona.
Naam, swali lingine ni mama aliyeathirika akajifungua anaweza mnyonyesha mtoto ambaye hajaathirika?
Swali zuri sana.
Ndio.
Mama aliathirika akajifungua na ana maambukizi,
Na mtoto hajaathirika, hajapata maambukizi hayo.
mtoto hajaathirika, kuna uwezekano kwa sababu ni maji maji, maziwa nayo ni maji maji ya mwili, si ndio? Kwa hiyo kuna namna ambayo ataelekezwa, ni kama inavyokuwa kwenye HIV. Kwa kama mama yuko kwenye dawa, labda wale virusi wamepungua sana, pengine akaambiwa labda anaweza kanyonyesha, unaona. Kwa hiyo kuna namna ambayo ataelekezwa. Kwa la msingi unavyopata changamoto hii ni kuonana na wataalamu ili uweze kupata taarifa sahihi na maelekezo sahihi.
Nini kifanyike kuzuia maambukizi kwa mtoto aliye tumboni wakati wa kujifungua? Ni swali lingine ambalo liko hapa. Lakini mwingine anauliza, habari, naomba kujua ni mtindo gani wa maisha ambao ni sahihi ili kulilinda ini.
Asante. Kwa hiyo kama mama ana maambukizi, si ndio? Maana yake tunazungumzia kwamba huyu mama lazima atakuwa ameshaanza kutumia dawa kwa namna yote ile ili kupunguza ule uwezekano wa yeye kumwambukiza mtoto wakati wa kujifungua. Hilo la kwanza. Lakini la pili, wakati wa kujifungua itatafutwa namna salama zaidi na ya mtoto kujifungua, mama kujifungua, ili kupunguza ule uwezekano wa mtoto kugusana au kufanya nini, kupata maambukizi kutoka kwa nani? Kwa mama, kwa namna yote ile. Kwa hizo ni namna mbalimbali ambazo zinaweza kutumika kupunguza maambukizi kutoka kwa mama kwenda kwa mtoto.
Sasa maswali ni mengi daktari, labda tuone kama naweza kwa
Na hii okay, sawa. Ndio.
baada ya kuwa na maambukizi seli huchukua muda gani hadi kufa?
Hapa inategemea, kwa sababu kumbuka, unavyopata maambukizi ya virusi vya homa ya ini kuna madhara mengine kutokana na vyakula, dawa, pengine mtu anatumia pombe, Kwa ule muunganiko wote inaweza kawa ni sababu mojawapo mtu mwingine akaenda haraka zaidi ini likasinyaa kuliko mtu mwingine. Lakini kinga yako ya mwili, aina ya virusi ambavyo umewapata labda pengine ni wale wakali zaidi, Kwa sababu ndani ya B inawezekana kuna aina ambayo ni kali zaidi. Kwa hiyo inatofautiana kati ya mtu na mtu. Lakini pengine inaweza kachukua, kwa mfano ini limesinyaa au umepata maambukizi, inaweza kachukua labda miaka 20 ini likaanza kusinyaa kama ukupata matibabu yote. Tunachukulia kwamba huyu mtu kapata maambukizi Dalili za mwanzo hakutibiwa. Kwa miaka 20 ijayo pengine ini linaanza kufanya nini? Kusinyaa. Ukienda zaidi tena miaka 10, 20 pengine unapata saratani. Sasa inategemea, kuna mwingine haraka sana anaenda kwenye nini? Ini kusinyaa na kupata saratani. Kwa inawezekana kuna maambukizi labda mchanganyiko au kuna vitu vingine tena ambavyo vimeongezeka pale.
Sasa.
Kuna huyu anasema mimi nilimuuguza mama mkwe wangu, hatukujua kama alikuwa na homa ya ini, na mimi nilikuwa nimetoka kujifungua na ndio akawa anampa huduma zote. Sasa anasema kuna uwezekano kuwa amepata maambukizi kwa sababu kwenye kifo chake iliandikwa sababu ilikuwa ni ini, wakati anaumwa tuliambiwa ana uvimbe.
Sawa.
Kumhudumia mtu ambaye labda ana maambukizi ya homa ya ini
Sasa kuna muda unashika yale majimaji kama mate na vitu kama hivyo.
kunaweza kumweka mtu hatarini.
Ndiyo. Kwa hiyo ni swala la yeye kufika kituo cha huduma ya afya ili aweze kupimwa. Kwa hiyo kuna uwezekano pengine anaweza kama ambukizwa au hajaambukizwa. Kama iwapo kuvimba kwa ini inaweza kusababishwa na kitu chochote kile, sio lazima ni iwe virusi vya homa ya ini. Kwa hiyo lakini kutokana na wasiwasi wake ni vizuri akafika hospitali akapima ili ajue kwamba anao au hana. Kama anao basi, kama hana apate chanjo.
Haya, tumalizie na maswali haya. Huyu anauliza unaweza kupata chanjo ya homa ya ini ukiwa na dalili? Nadhani hapana.
Hapana. Hapana, ukishapata manake hamna tena haja.
Hapo ni kuangalia utaratibu wa kupata dawa sasa
Utaratibu wa dawa sawa.
Matibabu
za kufubaza.
Ndio.
Sasa
na
Kufabaza.
anasema huyu anahudhuria clinic ya homa ya ini, lakini mara ya mwisho alikutwa ana viral 40,000. Je, anaweza kuanza dawa? Lakini vipimo vingine vilikuwa viko sawa.
Kwa mwongozo ambao umetoka hivi karibuni wa Wizara ya wa Shirika la Afya Ulimwenguni, kuna mabadiliko ambayo yametokea. Kwa hiyo sio lazima vigezo vyote vifikiwe, na hasa kwa mfano idadi ya virusi hao ni wengi. Kwa hiyo huyu inabidi afuatilie aweze kuelezwa kama alikuwa ameshaanza dawa na pengine akafika mahali akawa unajua matumizi ya dawa, mwingine anaweza akaruka dawa. Lakini kama alikuwa hajaanza dawa ni vizuri akafika akutana na daktari wake waongee kwamba inakuweje, ili kama ni dawa aweze kuanza dawa mapema, maana wanavyozaliana manake ndio wanaendelea kuharibu nini zile seli za ini, alafu baadaye madhara yanatokea.
Yes.
Ndio.
Sawa, naomba nimalize na hii swali la mwisho. Anasema kuna watu wameuguza hawa wagonjwa wa ini mpaka wamefariki, lakini wao wako freshi na ukiwahoji hawajawahi kupata chanjo hiyo. Je, inawezekana wakawa na maambukizi na bado hawajafahamu, na ni kwa muda gani inaweza kukaa na maambukizi haya bila kupata dalili? Nadhani sehemu hiyo ya kukaa muda ulieleza awali.
Sawa. Msingi wa hilo swali hapo ni kwamba unapopata maambukizi si lazima uwe na dalili. Mtu anaweza kukaa tu kimya, hakuna nini kinachoendelea, lakini kumbe wanazaliana. Unajua ghafla tu unakuta virusi wako wengi na ini limeshaanza kupata madhara. Kwa hiyo unaweza kupata dalili za madhara, sio dalili za mwanzo za maambukizi. Kwa hiyo kwa sahihi kweli mtu anaweza kukaa kimya kabisa kama hakuna kinachoendelea. Kwa hiyo kama mtu unahisi kwamba ulikuwa kwenye mazingira pengine hatarishi, ni bora ukafanya nini, ukapima. Ni kweli.
Daktari, nakushukuru sana, asante.
Sawa, uelewa tumejaribu kugusia maswali mengi pia ambayo yamefika, na bila shaka tumepata uelewa wa kina.
Yes.
Tunakushukuru sana daktari kwa elimu hii ambayo umetupa, asante sana.
Asante sana.
Na pengine tunapokamilisha, upi ujumbe wako wa jumla pia?
Ujumbe wangu ni kwamba hatuko salama kama wote hatujawa salama. Kwa hiyo ni vizuri tukajua kwamba tuna maambukizi au hatuna, ili tuweze kupata aidha tupate chanjo au kama tuna maambukizi tupate tiba ili maisha yasonge mbele.
Asante sana daktari.
Asante.
Shukrani.
Naam, ni Dr. Festo Shayo ambaye ni mkuu wa idara ya magonjwa ya ndani kutoka CCBRT, tukizungumza naye kuhusiana na hatari ya homa ya ini kwenye umri wa miaka 15 hadi 60, na hii ni kwa mujibu wa tafiti ambazo zimetolewa kitaifa mwaka 2022 kama ambazo zimeelezwa pia na Wizara ya Afya. Na leo ikiwa ni siku mahususi ya kujadili kuhusiana na masuala ya homa ya ini, siku ambayo imetengwa kuongeza uelewa kuhusiana na hilo.